Hujambo, karibu katika Shina la Kiswahili. Somo letu la leo ni vipashio vya lugha. Tuna vipashio vinne vya lugha ambavyo ni sauti inayofuatwa na silabi, neno na sentensi. Vipo vipashio vinne vya lugha: sauti, silabi, neno na sentensi. Sauti hujenga silabi. Kwa mfano, sauti ba na irabu a huweza kujenga sauti ba. Kisha silabi hujenga neno. Mfano, silabi mbili ambazo ni ba huleta neno baba. Kisha neno au maneno hujenga sentensi. Mfano wa sentensi ni baba anasoma gazeti. Kipindi cha leo tutaangazia silabi. Silabi ni pigo la tamko. Ni pigo la tamko. Pia silabi ni tamko moja katika neno. Tuna aina mbili za silabi: silabi wazi na silabi funge. Zipo aina mbili: silabi wazi na silabi funge. Silabi wazi ni silabi ambayo huishia kwa irabu. Kwa mfano, baba, konsonanti irabu, konsonanti irabu. Sasa sauti ba imeishia kwa irabu, itakuwa ni silabi wazi. Kisha silabi funge ni silabi ambayo huishia kwa konsonanti. Mfano, mtu. Neno mtu lina silabi mbili, m na tu. Sasa mtu hapa ni konsonanti peke yake, itakuwa silabi funge. Mfano mwingine ni daktari, itakuwa silabi da, k, ta, ri. Ka hapa ni konsonanti peke yake, kumaanisha ni silabi funge. Majaliwa.